Shalom shalom, watu wa Mungu, nikusalimie kwa jina la Yesu Kristo na nikukaribishe kwenye madhabahu ya Nico Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tuna mada nzuri sana. Mada ya leo nasema hivi kwamba njia pekee tatu za kupokea muujiza wa Mungu, njia pekee tatu za Yesu kutenda ishara na maajabu kwenye maisha yako na kuzidishwa, iwe ni kwenye biashara, kazi, huduma. Kuna watu wengi sana kwenye safari yao ya kumwomba Mungu ili Mungu awazidishe, hawajui kanuni na system. Sasa nataka nikuoneshe Yesu alichokifanya ambacho kilifanya mikate na samaki waongezeke. Na wewe ukiwa unakitumia kwa jinsi hiyo hiyo kwa kufata Yesu alichokifanya, unaweza kupata matokeo makubwa hapa duniani. Kusoma kile kitabu cha Mathayo 15:34 mpaka 39, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini, akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, wanafunzi wale wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa ni wanaume 4,000 bila wanawake wala watoto. Akawaaga mkutano, akapanda chomboni, akaenda upande wa Magadani. Sasa hii inatufundisha nini? Tunachokiona hapo, kuna prosesi ya kuja kuleta ule muujiza. Na tukifuatilia vizuri, Yesu kwanza alikuwa anashukuru bila kujali uhitaji alionao, bila kujali uchache wa kitu alichonacho. Maandiko yanasema tunapomshukuru Mungu tunazidishwa, tunapomshukuru Mungu tunaongezeka, tunapomshukuru Mungu tunatengeneza uwepo wa Mungu kwenye maisha ili atusikie na kutujibu. Yesu bila kujali uhitaji wa makutano, idadi ya makutano na watu waliohitaji chakula, alimshukuru kwanza Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu akamega, ina maana akagawanyisha kile kitu alichonacho. Lakini pia akafanyaje? Akawapa wanafunzi ili wawagawie makutano. Kwa hiyo kuna vitu kama vinne pale vinaonekana. Kwanza ni kushukuru, kumega kile ulichonacho. Kwa sababu Mungu alikuwa kwanza, Yesu alikuwa anashukuru kwa kile kidogo alichonacho. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kutengeneza sample ya kile kitu na kukizidisha. Sasa wengi tunamwomba Mungu, wengi tunataka utajiri, wengi tunahitaji Mungu atutendee vitu, lakini hatuna sample ya kile kitu tunachokihitaji. Ndio maana Mungu anabariki kazi ya mikono ya mwanadamu. Ndio maana ukiangalia yule mama aliyekuwa ni maskini na anadaiwa na madeni, Elisha akamwambia leta vyombo, jaza mafuta, yatazidishwa. Ikawa hivyo. Kwa hiyo na yule mama akaambiwa tengeneza mkate kwanza kwa ajili yangu Elia, na kapu lake halikuacha kujaa. Kwa hiyo baraka za Mungu zinatajirisha, ila zinawatajirisha wale watu ambao wana kitu kinachotakiwa kizidishwe. Unahitaji kazi, omba kazi, Mungu akupe kazi. Husika kwenye mchakato, alafu Mungu atakufungulia njia. Kuna watu wengi duniani hawana matokeo, hawana maisha, hawapati matokeo, ni kwa sababu hawachukui hatua ya imani. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yakobo 2:26, maandiko yanasema imani pasipo na matendo imekufa. Wakristo wengi leo wanahitaji wapate vitu, lakini hawataki kuhusika kwenye mchakato wa kutafuta vile vitu. Unahitaji utajiri, tafuta kitu cha kufanya. Unahitaji uzidisho upate muujiza, fanya jambo hata dogo, hilo hilo Mungu atalizidisha. Kumbuka Yesu anakuja kutenda muujiza wa kubadili divai kuwa maji kuwa divai. Kwanza walikuwa na maji, akayabadilisha. Kwa hiyo muujiza wa Yesu Kristo na miujiza yote Yesu Kristo aliyoitenda, lazima kilikuwepo kitu akafanya. Sasa lazima tufikie hatua tujue kwamba tunapomtafuta Yesu, tunapotaka atubariki, Tunapotaka atuinue, lazima tujifunze kutembea katika matendo yake ili atende kulingana na neno lake. Mungu anasikiliza neno lake na kulitimiza. Leo nakuombea kwa Mungu akupe neema ya kuzidishwa, akupe neema ya kujua na kuanza kumtumikia Mungu, akupe neema na akuongeze na kukuzidisha na kukufundisha siri zitakazokuongoza na kukufanya nyota duniani. Yesu akupe neema na kuombea kwa Mungu akupe neema. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.